Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba serikali ya Marekani yaweza kutuma ujumbe wa ghafla kwa William Ruto ikimtaka aweze kufanya hivi haraka. Serikali ya Marekani yatoa notisi ya haraka inayoelekeza serikali ya Rais Ruto kuweza kufanya kitendo hiki haraka iwezekanavyo. Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto amepokea ujumbe wa dharura kutoka kwa serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani imetoa notisi inayomtaka mkuu wa shirika la ndege la Kenya Airways Daktari William Samoei Ruto kulipa malimbikizo zaidi ya shilingi takriban bilioni 57. Kenya Airways inadaiwa na serikali ya Marekani pesa ambazo ilipata kutoka kwa benki ya Marekani ya Export-Import Bank na inahitaji kulipa deni hili. Siku chache baada ya benki ya Export-Import ya Kenya kufichua kwamba hazina ilikuwa nyuma katika malipo ya mkopo kwa Kenya Airways, Marekani ilichukua uamuzi huu. Mkopo wa takriban dola milioni 525, takriban shilingi bilioni 64.6 za Kenya, ambazo benki hiyo inaipa Kenya kupitia shirika la fedha la kibinafsi la mauzo ya nje PEFCO, umethibitishwa na Marekani kuathiriwa na kushindwa kulipa kwa serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya imeagizwa na serikali ya Marekani kuanza kulipa deni hilo mara moja. Na nikiweza kurejelea taarifa hiyo kwa ufupi kama unavyotazama kwenye screen yako, Kenya continues to register in bad debt record books. This followed a notice from the US government to pay up over cash 57 billion Kenya Airways loan. The US lender Exim Bank said the Treasury has defaulted on payment of the loan. Je, kwa maoni yako mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani kuhusu ujumbe uliotumwa kwa serikali ya Kenya na serikali ya Marekani? Tafadhali tupe maoni yako na maoni yako kwenye comment section, na pia zidi kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.